Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jana tulisimama mwisho aya 13 ya 12 na 13 tulisoma ili kujitayarisha kwa ajili ya kuingia aya 14, lakini haina ubaya kurejea tena mbio kidogo 12 na 13, halafu tukaunganisha na tuliosaza katika maelezo ya aya hizi tukamilishe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa 'adhaban alima yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Naam, tumesema katika aya hizi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa moyo na kujua kwamba jambo lote niachie mimi, wadharni walmukadhibina uli na'ma wamahilhum qalila, wape muda, wape fursa. Miaka mingapi? 10, 12, 13. Iko siku yao watakiona chao. Wamahilhum qalila duniani, alafu baadaye wamahilhum qalila tupotokezea vita katika vita vya Badr na Uhud baadaye na Fath Makka kutekwa. Ndio mahilhum qalila, na achia baadaye tena huku. Hii ndio duniani. Ama akhira, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussa wa adhaban alima. Mambo mane imetajwa katika ankalan. Wengi sana wamekwenda kwenye nini? Kwenye kuelezea makongo haya, mapingu na minyororo, salasil wa aghlal wa ankal. Wamesema ni aina ya nini? Aina ya vitu vyenye kufungua watumwa. Inna ladaina ankalan. Wengine wakenda katika tafsiri, hakika sisi tunazo pingu nzito. Wengine wamekwenda katika nini? Na adhabu, kwamba adhabu kali. Taib, ankalan ni pingu. Inna ladaina ankalan wa hiya alquyud, qalahu Ibn Abbas, amesema, wa Ikrima wa Taus wa Muhammad ibn Ka'b wa Abdullah ibn Barida wa Abu Amran al-Jawni wa Abu Mujlaz wa Dhahhak wa Hammad ibn Abi Salman wa Qatada wa Sudi wa Ibn al-Mubarak wa Thawri wa ghairi wahid. Mziko wote vigogo vya tafsiri wametajwa hapa, wamekwenda kwenye nini? Kwamba hii ni quyud, pingu, makongwa yanafungwa miguuni na taib ankala imetajwa hapa. Wengine wamekwenda kwenye adhabu. Kwa nini? Halafu baadaye wataama dha ghussa wa adhaba alima tushaelezea. Halafu tukiacha haya yauma tarjufu al-ardu wal jibalu, baadaye hapa sasa an-nida li Quraish, inna arsalna ilaykum rasulan shahid alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula, tumekupelekeni kama tulivyompelekea Firaun rasula na Musa alayhi salam pamoja na nduguye Harun. Tayib, hapa tukitizama tukaenda katika nini, neno ankala kuleta ile maana adhabu imenasibishwa na Musa kule, kasema nini? Ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu nakala. Huku nikl ankal nakala bimaana nini? Adhabu kali. Fa akhadhahu Allahu nakala, fa adhabu yale aliyosema al-akhirati wal-ula, yeye alisema ana rabbukumul a'la, au sio? Na kule akasema nini? Hapa akasema ana rabbukumul a'la, lakini hasa amedeclare wazi wazi officially akasema ana rabbukumul a'la. Na mara ya pili alisema na kuambia watu kuna anayepinga kimya, aliposema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yeah. Mimi sijui kama kuna Mungu mwingine. Je, yupo? Semeni. Anataka kichwa. Kwa hivyo Kudeclare kwake kwamba yeye ni Mungu kumesababisha kupata nakala al-akhirah. Na hapa ankala wa jahima wa ta'ama dha ghussatin wa adhaban alima, tutaelezea masala ya nini ya kwamba kwa nini katajwa Musa na katajwa Firaun kulinganishwa kukampea na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza twende, ikiwa haya yanatokezea, inna ladaina ankala wa jahima wa ta'ama dha ghussa, chakula kikwamacho kooni, wa adhaban alima, na adhabu kali. Haya lini ya Rab? Hadha yauma tarjufu rajifa. Yauma nini? Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo ardhi itatikiswa. Tarjuf, kwa nini itatikiswa? Al-ardhu tarjufu, al-ardhu itatikisika. Lakini labda kasema hapa katika tafsiri itapotikiswa, yauma tarjufu al-ardhu, kwa sababu kule imekuja idha zulzilatil ardhu, itapotetemeshwa. Idha zulzilat ardhu zilzalaha, ule mtetemeko wake ulioandikiwa kutokea. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu mola wenu mlezi, inna zalzalata saati shay'un adhim. Kwa hivyo imetajwa yauma tarjuf, watarjuf kule kutikisika na kutetemeka, ihtizaz. Yauma tahtazu aljibali wal ardh ihtizazan mutakarriran mustamiran, ule mtetemeko wake uliokuwa mkubwa kabisa na wa kuendelea na kuripiti tena na tena. Hebu leo tazama, kitetemeka ardhi sekunde tu 10, tazama hali ilivyokuwa na vipimo vyake vya Richter ngapi? 5 au 4 au 6. Ala mizani Richter hali gani? Sasa mtetemeko mkubwa, zilzalaha ule uliowekewa wake mwenye zilzali ile, yani kama kwamba kapewa amri, ikifika wakati tetemeka, ikifika ardhi pasua pasua kila kitu. Imetokezea katika kisiwa gani cha Hawaii na nini nini, landslide, si mporomoko ukiona kutoka juu mapande ya ardhi inaachana hivi, na roho ngapi kupotea? Kefu zilzal kubwa hiyo. La, tumesema nini? Inna ladaina ankala wa jahima wa taaman dha ghussa wa adhaban alima, hii akhira. Siku gani hiyo? Yauma tarjufu al-ardh, siku itatetemeshwa ardhi itakayotikiswa. Wa kanat aljibalu kathiban mahila, na milima itakuwa kama nini? Kama tifutifu la mchanga. Leo utaona kuthban raml, ukienda katika desert huko nchi za Kiarabu utaona mchanga umekaa kama jabali, jabali hasa mlima mkubwa, unaweza ukapanda mpaka juu. Mchanga ule unapokuja siku za mapepo namna gani, barabara ambao ile kuthbani wanaita kuthbani raml, kuthbani namna gani mchanga wote unakuja mpaka barabara unajaa michanga kwa upepo mkali mwepesi, mahila mahila, yani ukitia mguu unazama mguu wako, ukija upepo kidogo unachukua unautawanya. Jabali ilikuwa thabiti iliyozuia ardhi nzima, wajibala arsaha wajaalna aljibala autada, vigingi vya kuzuia ardhi antamida bikum, isikuyumbisheni. Halafu inakuwa nini? Kama kathbani mahil. Naam, hiyo ndio siku yake, yauma tarjufu al-ardh, yauma tarjufu al-ardh wal jibalu. Tayib, kwa nini lazima tutaje jibali? Kwa nini sitaje walwidian, mabonde, walbihar wasuhul, na ardhi tambarare na nini? Ametaja jibali, ndio kwa sababu ikiwa jabali, ikiwa milima iliyokuwa migumu yenye kuzuia kila kitu, basi zilzala ya siku hiyo haitaweza kuzuia kitu. Ikiwa hali jibali za siku kama hiyo ilikuwa saab, ilikuwa ngumu, mawe yake mazito, alafu kisha hawezi kuvunjika kwa urahisi. Hizi zilzala ilivyofanya wabusa jibalu basa, subhanallah, watakun jibalu kalihni almanfush, kama sufu iliyotawanyika tawanyika. Subhanaka ya Rab. Wahumilat al-ardu jibalu fadukkata dakkatan wahida, tabebwa na kupandishwa juu, sio mpaka mbinguni mpaka wapi, Allahu alam. Itapigwa juu alafu iteremshwe kwa nguvu, vuruge vuruge, mpigo moja tu, amna amekosea, mbona hapa bado, peleka tena. Binadamu huyo Anakosea kuvunja, ajue pande gani hujavunjika, apige tena, bado wapi, bado wapi. Lakini Mwenyezi Mungu hata kuonesha utukufu wake na uwezo wake, qudratihi wa adhamatihi, dakkatan wahida. Na umadhubuti wake imezuia ardhi, na lazima itajwe, ikitajwa ardhi itajwe na jabali. Kwa sababu nini? Jabali na milima kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ugumu wake, kwa sababu kwamba ya milima ndio iliyozuia nini? Iliyozuia ardhi isitikisike. Lakini siku hiyo waidha aljibalu suyirat, siku ambayo milima itapoendeshwa kabisa, ing'oke kabisa. Wayasalunaka an jibal, wanakuuliza kuhusu majabali waambie faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie kwamba Mola wako ataivunja mvunjo mkubwa. Wayadharuha, ataiwacha iwe qa'an safsafa, ataiwacha iwe qa'an, kama basi ardhi tambarare kabisa, uwanda uliokaa ni tambarare. La yara safsa fayadharuha safsafa la yara minha nini fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, hutaona humo wala mdidimio wote wala mwinuko wote, la nini iwaj wala amta, hakutokuwa hivi wala hivi, jambo lote litakuwa tambarare, limenyoka, upeo wa macho yako. Subhanallah. Sasa hilo ni jambo kubwa la kuweza kuzingatia mtu siku hii. Mwenyezi Mungu anatupa ile picha sasa, nini atafanya hii ardhi itakuwa hali gani? Yani wewe kadri utakavyofikiria wewe utasema nini, imagination tu ya mtu ametunga tu, amekaa ameandika. Si hadithi ya kufikiria na kuandika kudanganya. Hii maneno ya kweli. Yawma tarjufu al-ardu jibalu wa kanat jibalu kathiba mahila. Hebu ipicha wewe jabali, vipi mtu anaweza kufikiria kwamba jabali pigo moja unavurugika unakuwa kama vumbi? Wabusat jibalu bassa fakanat habaan munbatha, kama vumbi lilotawanyika kote. Jabali wewe ukivunja jiwe tu mwisho wake utapata kama nini, mawe, mchanga, kama unga laini, lakini pia sio wa kupeperuka kama vumbi, lakini la, itakuwa habaa munbatha, wakanat habaa munbatha. Subhanallah, anatupa picha Mwenyezi Mungu, wakanat aljibalu, kwamba imeshakuwa zamani fil madhi, kwa sababu kishaamua zamani. Anachoamua Mwenyezi Mungu hakendi kinyume, yani lazima itatokezea. Kutajwa chochote kwa fi'il madhi, kitendo kama kishapita, biqasdi almustaqbal, kwa ajili ya kusudia mustakbal, dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ameshaamua kila kitu na vyote vimeandikwa katika lauhi mahfudh, kila kitu mudawwan imeandikwa. Wa kullu kabirin wa saghirin mustatar, sio wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kidogo na kikubwa kimeandikwa. Naam. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, pia kila alichokifanya kimeandikwa katika vitabu. Subhanak ya Rabb. Wa kanat jibalu kasiba mahila. Naam. Kwa hivyo itapokuja yauma tarjufu al-ardhu wal jibalu wa kanat al-jibalu kasiba mahila, ardhi itapotikiswa na milima pia, na milima itakuwa kama mfano mchanga, mrundi wa mchanga mkubwa, itakuwa tifutifu, linachukuliwa na upepo. Naam, basi hali hiyo ndio itakapokuwa hiyo siku ya Kiyama. Ndio tupoona vitu vilivyotajiwa mambo mane hayo, ankala wa jahima wa taama dha ghussa wa adhaban alima. Halafu baada ya hapa kuna iltifat, naondoka kalam kuelezea masala yatakayokuwa akhira, nakuja kwa kisa sasa. Alkhitab linan liquraish, li ahli Makka. Maneno haya naambiwa watu wa Makka, inna arsalna ilaykum rasula. Alkhitab biwahi inaleta maana tawbikh wa taqri', Kama ni kukana na kukemea na kukaripia na kuona udhalili wao Makureshi. Kama arsalna ila Firauna rasula, kama tulivyomtuma mtume kwa Firaun, wa huwa Musa alayhi salam. Rasulan kwa Firaun hakuna jawabu ila moja tu, Musa alayhi salam. Na Musa ndio bosi wa hii kazi, inama Haruna ni kumsaidia tu. Akasema nini, nipe Haruna akhi, ushdud bihi azri, yani kwa Haruna anitie nguvu katika jambo langu, washiriku fi amri, nishirikishie Haruna katika hii kazi ulionipa. Naam. Kwa hivyo kaomba asaidiwe ndugu yake, kwa sababu yeye alikuwa na kifembe, hawezi kusema vizuri, kana yatatata idha takallam. Na huyu fasihi lisan kakake mkubwa Harun alayhi salam, wote wawili alayhim salam walikuwa kwa ujumbe mmoja, lakini hasa ujumbe umekwenda officially kwa Musa alayhi salam. Kwa hivyo unapotajwa masala ya utume anatajwa Rasul, inapotajwa kwamba nini majukumu waliopewa anakuja wote wawili anataja kwa nendeni pamoja ila Firaun waqula lahu, nawaambieni nyote wawili pamoja, qaula layyina, maneno laini, ni ile panapo amri mtekeleze. Ama kutajwa kwa ule ujumbe umekwenda kwa Musa alayhi salam, ndio kwa maana katajwa peke yake hapa. Ni masala ya utume, si masala ya kazi ya utume. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila firauna rasula. Tayib, ya Rab, unatulinganishia hawa wawili vipi? Na anasema kwamba kule kulinganishwa huyu na huyu kwa wawili kutumwa ni kuna mambo mengi yanakwenda sambamba. Kwanza wao wameona ule neema, waambie wamahilum qalila, na wape muhla, na alipo neema zaidi kuliko wao, kana ashaddu tanauman Musa nani Firaun. Firaun ala fi al-ardh, ametakabbar, akaishi maisha ya taraf tarfi, yani ile ya hali ya juu. Sikasema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, sina ufalme wa Misri mie, natazama mto wa Nile unapita chini yangu. Yani starehe gani alionyimwa Firaun? Hakuna. Na akajitia yeye ndo nani. Sasa nyewe mna starehe gani Makureshi mbele ya Firaun? Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, kaelezea shahidan alaykum, Kama arsalna, kama tumpeleka ila Firaun rasula. Nini kafanya Firaun? Faasa Firaunu, akaasi Firaun arrasula, arrasula ali tarif, yule yule arrasul yule aliyetajwa mwanzo, wa huwa Musa. Faasa Firaun rasula faakhadhnahu akhdhan wabila, tukamshika ule mshiko mkali thaqil, mshiko wa mateso sabila. Musa, ikiwa nyie hamtokuwa wenye kumwamini Muhammad na tumemleta mtume huyu shahidan alaikum, atashuhudia alaikum, dhidi yenu, lakini kama mtaslimu mtakuwa shahidan lakum, atakuwa shahidi kwenu. Hapa kuna lakum, lakini alaikum. Ilipokuwa nazungumziwa Makureshi wenye kupinga na kukataa, mjue kwamba shahidan wa shahidi, shahidan wa shahid pia Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Haya, itakuwaje siku hiyo? Utakuja kila umma na shahidi wake, mtume wake, Musa na Shuaibu na Nuhu na nani na wote. Fakaifa idha, siku hiyo itakuwa hali gani? Na huko Ibn Mas'ud anaisoma aya hii, anamwambia nisomee, nikusomee, wafika unzi imeshuka kwako, kusoma mbele, napenda kusikia kwa mtu mwingine akisoma. Habibi ya Rasulullah, Allahumma salli wa sallim alayhi. Akasoma akasoma, alipofika kwenye aya hii, fakaifa idha jina min kulli ummatin birasulin wajina bika, itakuwa hali gani siku hiyo tualete kila umma na mtume wake na tukakuleta ya Muhammad. Wajina bika ala haulai, hao unawasomea na kuwafundisha masahaba wako na umma mpaka siku ya Kiyama, ala haulai shahida, na ukawe ndo shahidi kwao. Anasema nikamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtazama Rasul, fa idha ainahu tadhrifan, macho yake yanamiminika machozi kwa kufikiria hichi cheo cha kwamba yeye atakuwa shahidi kwa waumini kwamba hawa wameamini na kunifuata, na kama mashahidi watakuwa kwamba naam amefika, balagha risala, shahidi wa pande tarafin, na tupokuwa shahida lakum wa alaikum, watapokuwa mnakataa, atashuhudia kwamba nimewaambia na wamekataa kufuata. Na watu poulizwa na khazanat jahannam, lam yatikum nadhir, watasema qalu bala, amekuja. Amekuja katika Zumar, watakiri wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumar hatta idha jauha futihat abwabuha qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum, wanakusomeni aya za Mola wenu na kupeni indhari liqaakum, yundhirunakum liqaa yaumikum hadha, watasema qalu bala, amekuja, lakini haqqat kalimatu adhab, imeshathibiti kalimatu adhab ala alkafirina, kwa sisi makafiri. Astaghfirullah. Wajina bika ala haulai shahida, basi hapa inasalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, atakuwa shahidi dhidi yenu, shahidi juu yenu, kama arsalna ila firauna rasula, atakuwa shahidi kwenu nyinyi, kwa yule aliyojibu da'wa akafuata, atakuwa lahum, na yule aliyokataa atakuwa shahida alaihim. Hivi ndivyo Mtume saa sallam, Mwenyezi Mungu anasema kwamba atakuwa shahidi kwenu nyinyi, man amana wa man kafar, man aslama wa man fasaq. Na Musa mfano hapo mpigwa kwamba alikuwa min ulul azmi min ar-rusul, walikuwa wale wenye subra kweli kweli, kwa sababu wapinzani wake wenye nguvu mpaka kufika kujiita miungu Firaun. Kwa hivyo Musa kadhalika alikuwa within the family, kalelewa, alam rabbika fina dhaif, walida mdogo dhaifu. Kwa wewe sasa hivi unajifanyia wewe mtume sasa, na wewe mtasema nyinyi ameishi na nyinyi labista fikum, ameishi kwa nyinyi sinina, amekaa pamoja na nyinyi, mnamjua vizuri, mmemwita Sadiq, mmemwita Amin, basi sasa nyinyi wenyewe si mmemjua. Kuna ubaya gani kupewa utume mtu ambaye nyinyi wenyewe mlikuwa mkipenda? Ilipokuwa mnataka kurejesha Hajar Aswad pahala pake baada ya kutengenezwa ilipoporomoka Kaaba, wakasema panga zishatoka, kila kabila anataka sharaf, heshima wao wa kurejesha ile panga zishakamatwa mkononi. Akasema bwana, atakayetokea mlango huu ataamua. Akatokea Muhammad Sadiq al-Amin katokea, wote wamefurahi na furaha kubwa kwamba nini? Kwamba Muhammad ndio atakayeamulia. Kwa hivyo kama Firaun alivyomjua Musa vizuri, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijulikana na Makureshi vizuri, walikuwa wao ndio aula kukislimu Firaun, na kadhalika Makureshi kwa aula mbio kuslimu, hata majini wamewatangulia. Kadhalika uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwadhibisha Firaun na askari wake wa junud na kila kitu, nyinyi si chochote si lolote kwa kuadhibishwa na duniani wala akhira. Na haya ndiyo tushakuelezeni kama zilizopita, adhabu ilikuwa kwa akhira na duniani pia. Ikiwa mtaendelea kupinga, basi ile nguvu aliyompa mtume wake kwamba dharni wa man khalaqtu, dharni dharni wa dharni wal mukadhibina binama, niachie tu mimi, kwangu mie viko vitu vya kuwatia adabu hawa. Naam. Kwa hivyo faasa Firaunu rasula faakhadhnahu akhdhan wabila, tukamchukua mshiko na mateso makubwa sana. Wabila bimaana shadida, na asli ya neno wabil na wabil, ile mvua kali inavyonyesha ile inaitwa nini? Wabil. Wabil matar shadid. Ukisema wabula almatar, yani imekuja ile mvua kali kabisa. Faasabaha wabilun, nakumbuka aya ya sura al-Baqara ilivyotaja mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhati llah, wale wenye kutoa mali zao kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, Wa tathbita min anfusihim, na kuzipa nguvu roho zao na nafsi zao. Basi Mwenyezi Mungu kapiga mfano kamathali jannatin birabwa, mfano wake kama mfano wa bustani iliyo mahali pa juu kidogo, birabwatin asabaha wabilun, ambao bustani hii ikaifikia mvua kubwa, faatat ukulaha dhifain, mazao yake yakawa double. Kwa hivyo wabil neno nini? Kitu shadid, ikiwa mvua, ikiwa jambo jingine. Hapa ametumia adhab, adhabu nini? Fa akhadhnahu akhdhan, tukamshika ule mshiko. Fa asa firaunu rasula fa akhadhnahu akhdhan wabila. Subhanallah, mateso na kushikwa ule mshiko ule nini wa kuteswa, mshiko madhubuti kabisa. Kwa hivyo tasimama katika aya hii, aya 16. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.